Tufanye nini kufungua fursa katika eneo la tiba utalii, fursa za kiuchumi. Kwa hiyo mada yangu, na nitajitahidi MC niwe brief kidogo. Nitazungumza kidogo hali ya sasa, hasa nitaangalia Tanzania, mchango wake tiba utalii imekuwa nini kwa Tanzania, tufanye nini tuweze kufungua fursa hizo za kiuchumi katika tiba utalii, mifano ya mafanikio kwa kutoka kwa wenzetu, nafasi ya Tanzania katika kanda, tuna nafasi gani na tufanye nini, na mwisho nitatoa hitimisho. Wenzangu wamesema, kwa hiyo kule ambapo wenzangu wamesema mimi nitaongea kifupi, lakini kwa Tanzania Abdulmalik alisema kwamba kwa Africa concept nzima ya tiba utalii ni ya muda miaka 16 hivi nafikiri ulisema, na nafikiri na kwa Tanzania hivyo hivyo. Kuanzia kama mwaka 2010 serikali ndio ilianza kuona umuhimu wa kuweka miundombinu ya kuweza kusupport dhana nzima ya tiba utalii. Kabla ya hapo, kwa ujumla, nafikiri nani alikuwa anazungumza kwamba tulikuwa tunatumia karibu nusu trilioni ukichukua hela za serikali na hela za watu binafsi, hela nyingi zilikuwa zinatumika kupeleka wagonjwa nje. Lakini serikali ilianza kuona umuhimu wa kuanza kuwekeza katika miundombinu ya afya ili kusaidia kupunguza hiyo. Kwa hiyo ukiangalia kuanzia mwaka 2010 mpaka mwaka 2024 tumeshuhudia mabadiliko makubwa sana katika sekta ya afya. Ukiangalia kipindi cha mwaka 2010 mpaka mwaka 2015 tunaweza kuita kilikuwa ni kipindi cha maandalizi ambapo serikali ilianza kufahamu umuhimu wa tiba utalii na ilianza kuwekeza katika miundombinu na utaalamu katika hospitali za rufaa na wataalamu wa afya kwa ujumla. Kuanzia mwaka 2016 mpaka mwaka 2020 tulianza sasa kuona ongezeko la uwekezaji katika miundombinu ya afya, hasa kwa lengo la kupunguza ile Abdulmalik alikuwa anaita outbound tourism, wagonjwa wanaotoka Tanzania kwenda nje. Kwa hiyo lengo hasa lilikuwa ni kupunguza gharama zinazotumika kwa sisi kwenda nje kutafuta matibabu. Lakini ukiangalia sasa kuanzia mwaka 2021 mpaka 25 kumekuwa na uwekezaji mkubwa. Hicho tunaweza kuita ni kipindi cha ukuaji mkubwa katika uwekezaji wa sekta ya afya, na mfano kama ambavyo tunaiona kwenye JKCI, Muhimbili, Ocean Road, Benjamin Mkapa. Na hasa sasa hapo lengo ilikuwa tu sio kupunguza Watanzania wanaokwenda nje, lengo sasa likawa ni kuvutia wa nje kuja Tanzania. Kwa hiyo uwekezaji umekuwa mkubwa, na utaona katika kipindi cha hiyo miaka mitano idadi ya wagonjwa wanaokuja kutoka nje kuja Tanzania iliongezeka kwa zaidi ya mara mbili, kutoka karibu wagonjwa 5700 mpaka zaidi ya wagonjwa 12,000, karibu 12,200. Program zile ambazo madaktari wetu wanakwenda nchi mbalimbali, kwa mfano walivyokwenda Komoro, ukiangalia gharama yote ilitumika ilikuwa kama shilingi bilioni 300, lakini ilituletea karibu shilingi bilioni 2, yani maana yake mara sita zaidi. Biashara gani unaweza ukafanya ikakupa faida ya ukubwa kiasi hicho? Kwa hiyo kama ambavyo nimesema, kwa takwimu mpaka za mwezi Machi mwaka huu tumekaribisha karibu wagonjwa 12,000 ambayo inaonyesha ni ukuaji zaidi ya hata zile statistics ambazo walikuwa wanasema Abdulmalik, ambapo anasema inakuwa kama asilimia 15, sisi tumekwenda kama asilimia 16. Maana yake growth au ukuaji katika sekta ya afya, hasa hiyo tiba utalii kwa Tanzania, kutokana na uwekezaji mkubwa tulioweka umekuwa mkubwa. Na wengi tunawapokea wanatoka karibu nchi 16, 15, 16, lakini wengi zaidi wanatoka Komoro, Burundi. Asilimia 46 ya wale ambao wanasema wanakuja ni watalii kutoka Burundi, wanakuja kwa ajili ya kufuata matibabu. Hao tunazungumzia karibu watu 4,000 na kitu kwa mwaka wanakuja kutafuta matibabu. Asilimia 8 ya watalii wanaotoka Zambia wanakuja kutafuta matibabu. Asilimia 4 ya watalii wanaotoka Kenya wanakuja kutafuta matibabu. Asilimia 10 ya watalii wanaotoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanakuja kutafuta matibabu. Na hizo nchi nyingine pia ambazo nimezionyesha hapo Kuna watalii, watalii au tuseme ndio wagonjwa ambao wanakuja kufuata matibabu katika hospitali zetu mbalimbali. Kwa hiyo ukiangalia ukuaji katika kipindi cha hii miaka, unaona kipindi cha mwaka 21 mpaka 25 kumekuwa na ukuaji mkubwa kuanzia 5700 mpaka karibu 12,000. Na tukitaka kuproject itakapofika mwaka 2030 tunategemea tunaweza kupata wagonjwa wapatao 30,000 watakuwa wanakuja Tanzania kutafuta matibabu. Itakapofika mwaka 2040 tunaweza kupata wagonjwa wapatao 68,000 kwenda 70,000 ambao watakuwa wanakuja Tanzania kutafuta matibabu. Itakapofika mwaka 2050 ambapo ndio mwisho wa dira yetu ya sasa ya 2025 kwenda 2050, tunategemea tutakuwa tuna wagonjwa wapatao 120,000 watakuwa wanakuja Tanzania kutafuta matibabu. Na haya yote ni matokeo ya uwekezaji mkubwa ambao serikali inafanya na inaendelea kufanya katika mipango inayokuja kuhakikisha kwamba tunakuwa ile tunasema kitovu cha utalii tiba barani Afrika. Of course tunafahamu hospitali ambazo hospitali kubwa za tiba utalii, sina haja ya kuzirudia, tunazifahamu hospitali za umma na hospitali binafsi, zote zinafanya kazi kwa pamoja katika eneo la tiba utalii. Na aina ya matibabu wataalamu wako hapa wanafahamu kuliko mimi, lakini kuanzia matibabu ya saratani, upasuaji wa moyo, mifupa, huduma za ubongo, uchunguzi wa kina, upasuaji maalum na kadhalika. Sasa tukiangalia mchango wa kiuchumi wa tiba utalii, kuna mapato ya moja kwa moja. Yani kwa mfano tunasema kwa wastani mgonjwa anatumia wastani wa dola 3,000 mpaka 10,000 anapokuja. Kwa hiyo tukizidisha na wale ambao tumesema 10,000 na 12,000, maana yake mchango wao kwa wastani, kwa mfano kwa sasa ni kitu chochote kuanzia dola milioni 36 mpaka kwenye dola milioni 100 na kitu. Na nimetoa mifano ile ya program ya Samia Outreach ya Komoro, najua program ambazo JKCI wanazifanya, hospitali binafsi. Kwa ujumla wake kuna mchango wa moja kwa moja wa kiuchumi. Na tukiangalia projection inaonyesha kwa sasa kwa mwaka 2025 makadirio yanaonyesha kama mchango wa tiba utalii ni kama dola milioni 65 kwa mwaka. Tukiproject tukifika mwaka 2030 tunaweza tukafika dola milioni 200 kwa mwaka. Ikifika mwaka 2040 inaweza kufika dola milioni 420 kwa mwaka. Ikifika mwaka 2050 tuna uwezo wa kufika dola kama sio milioni 850, tukipush zaidi tunaweza kufika mpaka dola bilioni 1. Tukaanza sasa kwenda zile namba za BB ambazo nchi zilizoendelea wamekwisha zifikia. Mapato yasiyokuwa moja kwa moja, sekta ya utalii. Mtalii pamoja na kwamba mgonjwa pamoja na kwamba anakuja kutafuta tiba, lakini ana vile vitu vingine anavyofanya: malazi ya kwenye hoteli, huduma za chakula, usafirishaji na usafiri, huduma za ukalimani kwa wale ambao wanahitaji ukalimani, na shughuli nyingine za utalii ambazo zinafanywa na wale ambao wanafuatana na wagonjwa. Wakati mgonjwa yuko wodini, basi anaweza kawa anazunguka. Ukuaji wa ajira, ajira za moja kwa moja kwenye sekta ya afya na ajira zisizo za moja kwa moja. Lakini pia inasaidia uwezeshaji wa maendeleo kama ambavyo wenzangu wamezungumza kwenye masuala ya miundombinu, teknolojia, ujuzi na viwanda vya dawa. Sasa tufanye nini ili tuweze kuzifungua zaidi hizi fursa ambazo tunaziona, tunajivunia na uwekezaji wetu umeleta matokeo chanya? Kwanza ni kuendelea kuboresha huduma za afya, na wenzangu wamezungumza vizuri miundombinu na wataalamu na vitu kama hivyo. Kukuza huduma za tiba asilia au tiba mbadala. Maana wakati mwingine kusema tiba asilia watu wanaweza, lakini tiba mbadala. Unajua kuna nchi nyingine ukisema huyu mtaalamu wa tiba mbadala ametoka Tanzania, watu wanajaza foleni hivi. Sasa ni kwa kiasi gani tuendelee kuhakikisha kwamba Tunatumia ule urithi wa tiba asili kama mitishamba, lakini na vitu vingine vingi ambavyo vinaendana na alternative sources of medicine, na kuweka viwango vya, yaani kuhakikisha kwamba tuna control quality, vile viwango vya ubora, ili wote tujue kwamba hizi tiba mbadala ambazo hata ukiangalia nchi zilizoendelea au zinazoendelea hasa mashariki ya mbali wanazo na hata wamezifikia kuzifanya kwenye kiwango cha kimataifa. Hata sisi tunaweza kuunganisha huduma za afya na utalii. Nafikiri hata mwenzangu David amezungumza umuhimu wa kuwa na package za utalii, sio tu mtu anakuja kutibiwa, lakini pia anafanya kitu kingine, and I'm glad TTB wako hapa. Uwekaji wa sera bora zaidi ambazo zinaweza zika incentivize investment kwenye eneo la tiba, nafikiri Abdulmalik aliongelea. Kuwekeza katika mafunzo na rasilimali watu, kuhakikisha kwamba watu wetu wanazidi kuwa wana cutting edge technology and knowledge. Siku hizi biashara ni matangazo na ushirikiano wa kimataifa, na hasa sisi na mimi katika idara yangu ya diplomasia ya uchumi, tiba utalii ni kitu muhimu, kwa sababu tunapozungumzia kukuza utalii, mara nyingi waga tunafikiria utalii ni ule tu wa mbuga za wanyama na kwenda Zanzibar na kupanda mlima Kilimanjaro, lakini kuna utalii wa mikutano, utalii wa tiba, utalii wa michezo na utalii mbalimbali. Kwa hiyo this is important to us sasa to strengthen, kama ambavyo tumefanya Burundi, tumefanya Komoro, tumefanya Malawi, tufanye basi katika nchi nyingi zaidi ili kuhakikisha kwamba watu wa appreciate na kutumia fursa ambazo tunazo. Ukiangalia mifano ya kimataifa, wenzetu waliofanikiwa zaidi, utaenda nchi kama Thailand. Thailand kwa mwaka wanatengeneza kama dola bilioni 6. Hiyo ni data kabla ya miaka miwili. Wanatumia wagonjwa, wanapata wagonjwa kama milioni 3. Wao wanachukua 24% ya soko la kimataifa la tiba utalii. India inajulikana kwa unafuu wa gharama. Ukizungumzia gharama nafuu za matibabu, nenda India. Yeye anapata karibu dola milioni 8 mpaka bilioni 8 mpaka bilioni 10, wagonjwa karibu milioni 7. Singapore pia wanafanya vizuri, Malaysia pia wanafanya vizuri, na katika nchi za Afrika wenzetu kama Afrika Kusini na wenyewe wanafanya vizuri, ingawa kwenye eneo la gharama nafikiri wakati mwingine wanaonekana wana gharama. Na kwa nini wanafanikiwa? Sera, international certification. Nafikiri tulizungumza hapa, Abdulmalik alizungumza kuhakikisha gharama nafuu, specialization, yani utaalamu kwenye maeneo maalum, miundombinu na teknolojia ya kisasa, na marketing na testimonials. Nafikiri wenzetu hasa wanaokwenda India, unaona utabembelezwa, hebu jaribu kurekodi testimonial, utaiona ina nani. Sasa sisi tunasema chema cha jiuza, lakini dunia imebadilika. Siku hizi hata chema kinajitembeza. Na sisi tayari tumeanza kuiga baadhi ya mambo. Kamati ya Kitaifa ya Tiba Utalii, international certification, utaalamu tumewekeza kama ambavyo tumesikia, kuwekeza katika kujenga utaalamu, ubobevu, teknolojia. Kuna siku nilikuwa nienda kwa ajili ya matibabu ya meno, the type of equipment ambayo nilizikuta nikasema wow, utafikiri huko nchi zilizoendelea. Nafasi ya Tanzania katika kanda. Kwanza, political stability. Mtu hawezi kuja kutafuta tiba mahali ambapo risasi zinapigwa nje. Mnafahamu katika nchi nyingine hospitali zinavamiwa, zinapigwa na mabomu. Political stability, utulivu wa kisiasa, amani na utulivu. Gharama, sisi tuna gharama nafuu kama ambavyo pia hata Abdulmalik alizungumza. Strategic location, nafikiri pia David Shambwe alizungumza ile location yetu na kupakana na nchi 8, lakini kupitia hata hizo nchi 8 tunaweza kwenda nchi nyingine ambazo ziko mbali ya hizo nchi 8. Lugha yetu Kiswahili na Kiingereza, hasa kwa mfano wenzetu kutoka DRC anajua nitakwenda Tanzania, nitaongea Kiswahili, nitaeleweka. Huduma maalum, ukweli ni kwamba JKCI kuweza kuwa a specialist center tayari inatunyanyua juu ya wengine. Nafasi yetu kwa sasa Sisi tunachukua kama asilimia 15 mpaka 20 ya soko katika eneo la Afrika Mashariki. Ushindani mkuu unatoka Kenya, Afrika Kusini na Misri. Lakini ukiangalia kama ambavyo nimesema, katika kipindi cha miaka 5 tumekuwa kwa zaidi ya asilimia 113, kuonyesha our growth trajectory is very good. Malengo ya baadaye, naamini itakapofika mwaka 2030 tunaweza kufika mpaka asilimia 40 ya soko la kanda itakuwa inakuja Tanzania. Kama ambavyo nimesema, inaweza kufika wagonjwa 30,000 na kuwa kitovu barani Afrika. Kwa hitimisho, I think you are smiling, MC Luvanda. Kwa kuongeza uwekezaji katika tiba utalii, Tanzania tumeonya na nimeonyesha data, tumeweza kuongeza mapato ya ndani na ya fedha za kigeni, tumeweza kukuza ajira, tumeweza kuboresha huduma za afya na kuinua viwango vya maisha kwa wananchi wetu. Na ili kufanikisha hili tuendelee kukua zaidi na zaidi, ni muhimu serikali na sekta binafsi zishirikiane katika kuboresha miundombinu, kuboresha huduma kwa ujumla na kutangaza fursa zilizopo kimataifa, international marketing. Asanteni kwa kunisikiliza.
Informative TV, we believe in knowledge.